Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi la yuhmadu ala makruhi siwa. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin almunzal alayhi qawluhu ta'ala innaka mayitun wa innahum mayitun. Wa biqulubil mu'mina biqada'i llahi wa qadarihi لقينا هذا الخبر الوفاة سيد الحبيب الحسين بن أحمد البدوي جمال الليل. تلقينا بالحزن والصدمة كبير، خاصة المناطق في كونغو الذي عاش عليه سيد الحبيب الحسين. لكن نسأل الله تبارك وتعالى أن يتغشاه بواسع الفضل وجوده والمغفرة والرحمة، ويجمعنا به في جنته من غير سابقة العذاب ولا عتاب ولا فتنة ولا حساب. كما نسأله تبارك وتعالى أن يجعل قبره روضة من رياض الجنة، وأن يظله بظله يوم لا ظل إلا ظله. ونسأل الله تبارك وتعالى أن يبارك في أهله وأولاده وتلامذته ومحبيه وجميع من يسلك على دربه إلى يوم القيامة، ويلهمهم جميعا صبر وسلوان.
Amin.
أما بعد، kwa hakika ni jambo ya kusikitisha sana, na mimi kweli kuzungumzia mtu mkubwa sana walio wa Mwenyezi Mungu kama Said al-Habib Hussein sio makamu yangu, kwa kuwa sisi ni manzilati kama wanafunzi ya wanafunzi wake. Lakini Al-Habib, kabla sijazungumzia kidogo tu katika maisha yake aliishi Kongo, ni maisha ya miaka ya umri mzima, karibu miaka 17 aliishi Kongo, ni miaka umri mzima. Na sisi wa Kongo tunasema alhamdulillah ala hadhihi neema. Na mimi kumjua Al-Habib Hussein nilipokuwa Darul Mustafa chini ya Murabina Said Al-Habib Omar Darul Mustafa fi Tarim al-Yaman, alipokuja ziara yake yeye na wafdu kutoka Sharq Afrika, walipokuja Tarim, ikiwa sitakosea ilikuwa ni mwaka 2003, 2003, yani 2003 ikiwa kama sitasahau, ndio ilikuwa mara kwanza namuona Said al-Habib Hussein, kwa kuwa mimi natoka upande mwingine ya Kongo na upande alikuwa Bibi Habib Hussein ni upande mwingine, lakini aliponiona na kujua kama mimi ni Kongo, basi alinishika mkono wake, hakuachilia mkono wangu isipokuwa kwa baadhi ya bidhat dakai.
Allah.
Yote ilikuwa ni katika dua na ile swila na ile alikuwa nayo na watu wa Kongo. Na kuna mambo alinusia, huenda nitamalizia nayo nikishamaliza maneno kuhusu rihla yake ya Kongo na kumsifu Al-Habib. Tunavyosikia sisi wote ni vitabu tunaweza ni kualifu vitabu. Kila mtu akianza kumzungumzia Al-Habib Hussein ibn Ahmad Al-Badawi itabidi ni kila mtu aandike kitabu. Lakini kwa ufupi, rihla yake ya Kongo na thamara sisi wa Kongo tulifaidika kwa rihla yake kuishi kwake Kongo. Kwanza Al-Habib Al-Hussein Habib Hussein ibn Ahmad Al-Badawi alifika Kongo mwaka wa
Mimi Hassan, kama 8 hivi.
1979 au na 80 ndio alipofika Kongo. Na kwenye alifikia kwanza ilikuwa ni mji wa Kisangani, akaishi hapo na mahali pote, miji yote, hatuna muda kutaja miji zote kwa tafasil wala kwa details, na harakati nyingi alikuwa akifanya kwa kila mji akifika. Miji ni nyingi kwa kuwa Kongo ni kubwa na miji ni nyingi, na alitembelea na harakati alizofanya ni nyingi sana.
Lakini hapo Kisangani kwa mukhtasar basit, alishirikiana na watu kuasis misikiti hapo, na katika msikiti unajulikana msikiti wa Kisangani, Jamul Kabir ya Kisangani, ni katika watu walisaidizana kuasis ile msikiti wa Kisangani. Al-Habib akagura ama akahamia province nyingine ama wilaya nyingine inaitwa wa Ituri, katika mji mkuu inaitwa Bunia. Alipofika huko Habib Hussein akaishi harakati zake zote ama jambo zake, kitu yake ya kwanza ilikuwa ni dawa na kufikishia watu mambo ya kheri, ndio jambo lake. Hakuja kutafuta dhahabu, kwa kuwa huko kuna wafanyabiashara dhahabu na ni miji ya dhahabu, lakini yeye hakushughulika na dhahabu, na ni huko. Na kama mnasikia misukosuko duniani kwa siku hizi ziko upande ile, ni kwa kuwa nini? Kuna mali, kuna dhahabu, kuna kila kitu iko huko. Lakini Habib Hussein kwenye historia yake na ukafuatilia, hakushughulika na dhahabu, na huko kuna wafanyabiashara wengi kutoka hata Kenya na Mombasa bishakli khas, lakini Habib Hussein yeye alikuwa akishughulika na da'wa ila Allah. Habib Hussein hapo Bunia ndio tutasema ilikuwa ni markaz. Baada ya Bunia ni Goma, markaz kabisa kwenye alikaa muda mrefu na akafanya harakati kubwa sana ni pale Bunia, mji mkuu ya Ituri. Alikaa hapo akaasis madaris, akaasis katika misikiti za mpya zingine zilijengwa kwa chini ya taasisi yake. Alishirikiana na wengine vile vile kutaasisi baadhi ya misikiti hapo hapo mjini, mji mkuu wa Beni ya Bunia, na kando kando ya miji ndogo ndogo ama vijiji, na katika madaris. Na leo kuna baadhi ya misikiti na madaris alishahid ama aliasis bado ziko na zinajulikana mji wa Beni na kando kando ya Beni. Habib Hussein sio Bunia peke yake, lakini alienda Beni. Habib Hussein akaenda Mambasa Kenya, sio Mombasa ya Kenya. Akaenda Mambasa, akaenda Aruara, akaenda hivyo hivyo akafika Goma. Nafikiri kwa kupita Goma alifika na hapo Butembo. Sasa hii miji yote Habib Hussein alikuwa akipita zote, athar za Al-Habib Hussein ziko. Na bilmunasaba Habib Hussein alisaidizana na watu wengi katika mambo harakati zake. Yeye katika harakati zake kuna mambo alikabiliana nazo za ijabia na salbia, yani ijabia kwa watu na salbiati katika mambo ya maserikali. Na alipofika huko Kongo, najua ni nchi yenye kidogo serikali na mambo ya kisiasa, kuna usumbufu fulani hususan kwa wageni, na ile ni bishaklama, haiko Kongo peke yake bishaklama, lakini inatofautiana nchi na nchi. Bishaklama mgeni nchi ya watu hakosi ile matatizo madogo madogo, lakini alikabiliana baadhi ya matatizo na watu wa serikali, makaratasi, mambo madogo madogo ya kiserikali, lakini haikumuziwia kwa hususiati ya Al-Habib Hussein, haikumuziwia katika harakati ama kufanya dawa. Na ile misukosuko alipata kwa kuwa nini? Alipata ikbal, alipata watu wakarimu, alipata watu wanamsikiliza, alipata watu wanampenda zaidi Al-Habib, na ile ilimpatia nguvu. Hivyo vyote hakuvunjika moyo, hakuvunjika ile bidii alikuwa nayo na kufikisha watu ile kheri, basi hakukata kufikisha watu ile kheri. Habib Hussein alikuwa katika mambo ya hususiati alikuwa nayo, alikuwa anafanya katika maharakati zake, alikuwa akifundisha, na kuna baadhi ya wanafunzi wake wangali na wanafunzi wa wanafunzi zake wangali hadi leo. Ile miji yote alipotembelea Habib Hussein, na miza kutokana na ushahidi na miza yenye inapatikana, na miza inapatikana kati ya wale walipata katika ile silsila ya Al-Habib talaki, walipata ile talaki ya elimu ama ile kusoma Qur'ani kutoka kwa Al-Habib Hussein, Habib Hussein bin Ahmad Al-Badawi, basi wanajulikana kwa kusoma Qur'ani vizuri na sauti nzuri. Ile ni miza moja nilipata mimi mwenyewe kuwasiliana na ile baadhi ya miji, na ikiwemo kiongozi, na tuko naye sasa hivi, na yeye mal asaf ilikuwa ni yeye ndio amzungumzie, yeye ndio ilikuwa amzungumzie Alhabib Hussein ibn Ahmad al-Badawi, ni kiongozi ya Waislamu, amir ya Waislamu katika ile wilaya ya Ituri, Bunia. Yeye ni amir wa huko, kiongozi wa Waislamu, na anajulikana na baba yake anajulikana na ana historia kubwa sana na Al-Habib Hussein Al-Badawi ana historia kubwa sana, na yeye mwenyewe amir alisoma, alitalaki elimu Qur'ani, kusoma Qur'ani, na baadhi ya mukalama mimi naye alisema ilikuwa wakati wanasoma kwa Al-Habib Hussein ilikuwa nao wanatamani wawe kama wakisoma na sauti nzuri na ile fasaha wa kusoma Qur'ani na ile judatul tilawa na ile kipaji Mwenyezi Mungu akampatia Habib Hussein, walitamani wafikie ile mustawa yake au zaidi ya mustawa yake, na alhamdulillah huko kuna maduati wengi na wote wanatoka katika ile silsila ya madrasa ya Al-Habib Hussein Al-Badawi. Basi ni na katika watu Habibu Hussein alishirikiana nao kwa kuwa dawa, katika watu Habibu Hussein alishirikiana nao katika dawa yake kulikuwa watu alishirikiana nao, wengine ni wale matujar walitoka Kenya, wengine ni wa wenyeji wa pale pale Beni, wakiwemo Haji Khamis kutoka maarufu Mombasa, na kukiwemo Sheikh Isa Biarufu na ni babake na mkubwa wilaya Uislamu mji wa Ituri Bunia, wakiwemo walikuwa wa viongozi wa Uislamu Mzee Ismail Bonze wa Mzee Isa Raza, hivyo hivyo wakiwemo wa Haji Musa siku mbili. Basi mambo historia ya Habibu Hussein ni kubwa, na baadhi ya maneno nilipata kutoka kwa watu kutoka ile miji ya Habibu Hussein alitembelea, wengine wana mu'tabar kama ni alikuwa katika kazi yake na juhudi zake ni kama ni wali kwa mambo aliyofanya, kwa kuwa ni mambo madogo, lakini mambo alikuwa akifanya haraka, lakini inaleta matunda madogo, lakini inaleta matunda kubwa sana na baraka nyingi sana, na inaleta kabisa maendeleo katika mjtama ya Uislamu huko mamiji yote alipitia. Na kweli na wengine hivyo hivyo walinipatia nubdha ya Al-Habib Hussein, wakasema kweli wakati Al-Habib Hussein alikuwa huko kidogo kulikuwa na ile amani ilikuwa ndani ya miji ile, miji karibu zote alikuwa akiishi Habib Hussein, amani ilikuwa kawaida, Waislamu alikuwa anaishi na amani, hakukuwa jambo lolote mbaya, kwa kuwa uhusiano wa Habib Hussein na mujtama na watu kwanza ilikuwa alakati alqawia, alikuwa watu wanampenda sana, na si Waislamu peke yao, wananeneza si Waislamu peke yao, hata wasiokuwa Waislamu walikuwa wakimpenda kwa tabia yake nzuri na muamala yake nzuri na ukarimu wake, na alikuwa akisaidia watu Waislamu na si Waislamu. Ile ni baadhi ya watu walikuwa wakinieleza kuhusu Habibu Hussein. Na Habibu Hussein kuna wengi leo watu ile miji yote wanasomesha madaris, ima itakuwa ni silsila ya wanafunzi wake ama silsila moja litalake elimu kutoka kwake, na ndio pale utakuta wakienda nje kusoma kuendelea na masomo, basi unakuta wanakuwa na jud, mustawa yao kusoma haiko mustawa duni kulinganisha na baadhi ya miji zingine za Kongo, mustawa inakuwa iko duni zaidi, lakini mustawa alikuwa mustawa ya watu wote miji aliishi Habib Hussein ni mustawa yao ilikuwa nzuri, na wanaendelea kushukuru. Wanasema na ujumbe ama message yenye wanatuma waliposikia kama kutakuwa hii khitma ya Al-Habib Hussein, basi wanasema huenda hii ni fursa nyingine, ni fursa nyingine ya tajadud, ni fursa nyingine ya kuboresha tena ile uhusiano. Hata kama Al-Habib Hussein anafariki, lakini nyuma yake kuna Habib Ahmad bin Ahmad, kuna wengine maduat, masheikh malhabaib, kuna masheikh wengine. Ile uhusiano yenye Habibu alifungua, basi wao waendeleshe ile uhusiano, kwa kuwa Habibu Hussein alipondoka, baadhi Yani harakati zilirudi nyuma na ile uhusiano ilikuwa inapunguka nguvu, ilikuwa inakuwa hafifu, ilikuwa uhusiano ilikuwa ndogo sana, na wanatamani hii fursa kama hii itakuwa ni fursa ya tajadud. Vile vile nikimalizia na ujumbe kutoka kwa mwanafunzi mmoja katika wanafunzi alisoma, mwanafunzi wake Alhabib Hussein Al-Badawi, na ni yeye kiongozi wa Uislamu, anasema kweli wao wanatayarisha, na ni kweli alituma hata risala tu ya rambirambi ya pole katika family, alizisambaza katika mitandao, na anasema wanasubiri inshallah wakapata fursa watume hata delegation na watu wawili waje watoe pole rasmi kwa mzee wao, na wao wanasema yeye Habibu Hussein ni mzee wao, ni shekhe wao, mwalimu wao na mzazi wao. Basi inshallah kwa haya nafikiri mambo ya kumzungumzia Al-Habib ni mengi na wakati hautaturuhusu kumaliza kila kitu. Kwa haya machache, na Habibu Hussein mara mwisho nilikutana naye ilikuwa ni 2019 nilipokutana naye nikazungumza naye, na mambo alinihusia ni ile ile mambo nilipokutana naye Dar Mustafa, akanihusia umoja wa Uislamu, umoja tukirudi Kongo tuendeleshe juhudi za Uislamu Kongo, na umoja tujaribu tuwe na kitu moja huko Kongo kwa kutaka kufaulu katika dawa ya Kongo. Inataka umoja na mapenzi na kueneza amani na kueneza ile amani kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ile ni jambo alinieleza, na nilikuwa na ndugu yangu tulipokuwa pamoja na Sheikh Hassan Khuzema, tulikuwa ile siku tuko pamoja, Sheikh Hassan Khuzema kutoka Tanzania, tulipomfanyia ziara Mambrui.
طيب.
Kwa haya machache inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi wote atuongoze katika mwenendo alipitia mashehe wetu, mwenendo wanamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika harakati zao, katika maneno zao na muamalati zao na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kukuwa na hamu ya kueneza hii dawa.
Amin ya rabbal alamin. Amin.
Hata matatizo alipitia yote haikumzuia na dawa, na hiyo sisi wote hakuna matatizo yetu tatuzuia kufanya dawa, na alipitia ni mengi na kila mtu anayajua, na sisi inshallah tupatie bidii ya kuendelesha dawa, na tunawakaribisha sana Kongo, Beni, Bunia, Goma na Kongo nzima inshallah.
Amin.
Ahlan wa sahlan, msikate ile swila.
طيب.
Kuanzia Bibi Hussein anaondoka tunapata upungufu wa maduate kututembelea, lakini inshallah huenda hii inakuwa ni ufunguo upya ya ile harakati inshallah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran, shukran Sheikh Hassan Shaaban kutoka Congo. Jazakallahu khair.
Samai pozo la ndani tena kuondoa dhiki. Samai pozo la ndani tena kuondoa dhiki. Bahati walofuata mwendo